Are you in the album?
Nyinyi mmeingia huko?
Tumeingia?
So mkiingia mta find out.
Uh-huh.
Yeah, that's why I'm here.
So Seed, we know your previous album ilifanya vizuri sana. How did it change your life?
It brought money. Yani ilikuwa successful and I'm so grateful sana. Yeah, yani siwezi explain, but imekuwa, unajua kukuwa na one of the biggest albums in the country si kazi rahisi. Yeah, so imenisaidia sana. Yeah, kuna ma projects nafanya because of that album.
I would want you to talk to us about, tuliona pale kwa Insta story, you and Gucci were working on something. Tuna expect video visuals hivi?
Yeah, lazima. Actually, I'm shooting tomorrow.
So that's one of the biggest international collaboration. Kuna ingine pia tunafaa kutarajia?
Yeah, I've been really working. Hii mwaka nilisema I want to do, nataka kufanya more music, good music na sarakasi mingi niachane nao. Yeah, so kuna a lot of collabos, kuna watu wa nje, hata yeye si Mnaija wa kwanza nimefanya naye job. Kuna other big Nigerian artists, kuna Uganda, Tanzania. I want to be one of the artists from Kenya to take the Kenyan flag out there. Yeah, so hiyo ndizo ndio tumekuwa tukiworkia and very soon I think after election sasa tutakuwa good to go.
And after election, tutakuwa tunaona Nimo amerudi kwa music scene.
Yeah, sure. Tumekuwa pia tukiwork on that. Alikuwa ready, hata alikuwa tulikuwa tufanye mambo yake, ni vile sasa pia election ime stop stop. So after election so many things are going to happen.
All right.
Yeah, so by the way, Mr. Seed, I want to say like.